Wito wangu kama nilivyozungumza na watendaji hao hapa bandarini, wakiwemo hao wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, ni kwamba serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina matarajio makubwa sana kwenye eneo hili, kwa sababu ni eneo ambalo mapato ya serikali yapo na lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba inapata haki yake hapa kutoka hapa bandarini. Sasa nilichowasisitizia askari polisi walioko hapa, lakini pia kwa wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, ni kwamba tuwe na ushirikiano wa pamoja katika kuhakikisha kwamba ile azma ya serikali kwenye eneo hili inafikiwa. Sehemu ya bandari hapa kuna mizigo inaingia, kuna abiria wanaingia, kuna bidhaa za aina mbalimbali, kuna bidhaa ambazo zinastahili kulipiwa kodi, kuna bidhaa ambazo zinastahili kupewa ushuru, aidha kama zinaingia au zinatoka. Yaani hayo yote ni mambo ambayo kwa namna moja au nyingine serikali ina haki yake inapaswa kupata. Sasa wito wangu kwa askari polisi, lakini pia kwa watendaji wote wa eneo hili la bandari ni kushirikiana kuhakikisha kwamba serikali inapata stahili zake kutoka hapa bandarini. Ndio jambo la msingi ambalo nimekuja kulizungumza na naamini wamenisikia na tumeelewana katika hilo.
Bandarini kama bandari, kama lango la kuingilia, tuna dhima kubwa ya kuhakikisha kwamba kuna patikana ulinzi na usalama katika bandari yetu, kwa sababu ndiyo njia ya kuingilia katika nchi yetu. Pamoja na mambo mengine, majukumu yetu ya kazi tunayafanya vizuri kwa kushirikiana vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilivyo bandarini, isipokuwa kwenye kuna baadhi ya maeneo tu yana changamoto ambazo tumeshaziwasilisha kwa Afande Commissioner hapa kwa ajili ya kutafutiwa ufumbuzi. Na moja kati ya eneo kubwa ambalo tunalo ambalo lina changamoto ambalo tulimweleza Afande Commissioner ni kuwepo kwa kituo cha polisi bandari ambacho hakina uwezo wa ufunguaji wa kesi, maanake hawana IR capacity kwa ajili ya kufungulia shughuli zote za jinai matukio yote ya jinai yanayotokea bandarini kwa ajili ya kumalizwa hapa bandarini. Hatimaye utaratibu yanapokewa na kupelekwa katika kituo cha polisi Malindi, ambayo ni changamoto kubwa katika usimamizi wa ulinzi na usalama katika eneo letu hili la bandari. Lakini afande
Ni kwamba hapa kuna mkusanyiko wa idara nyingi, na katika idara hizi kila idara ina majukumu yake kwa mujibu ya uanzishwaji wake. Kwa hiyo ni vizuri sasa wanapofanya kazi, tumekuja ili tutoe maelekezo na ikiwezekana tuendelee kutoa mafunzo. Kila idara ina majukumu yake ya uanzishaji wake. Kwa hiyo lazima kuwe na heshima, kwa maana ya idara hizi ziheshimiane katika utendaji. Kama jambo linahusiana na jeshi la polisi, basi jeshi la polisi lifanye kazi yake. Kama jambo hili linahusiana na magendo kwa maana ya KMKM, basi KMKM wawe viongozi katika jambo hilo na wafanye kazi yao. Lakini kama jambo hili linahusiana na mhamiaji kwa maana ya kwamba abiria ambaye si Mtanzania, pale tuna idara ya uhamiaji kwa maana migration, nao vile vile wafanye kazi yao. Lengo kubwa ni kuhakikisha kila idara inafanya kazi yake kwa mujibu wa sheria, lakini vile vile kuwe na mawasiliano sasa ya pamoja ili kuepuka mgongano wa kuona kwamba idara moja yenyewe ndio zaidi ina mamlaka zaidi kuliko nyingine. Hilo halipo na hatutaki kulisikia wala hatutaki kuliona. Tunataka kuhakikisha kwamba kila idara inafanya kazi yake kwa mujibu wa sheria ya uanzishwaji wa idara ile, na maheshimiano yawepo kwa mujibu wa taratibu za utendaji kazi, na lazima kuwe na uongozi ambao pale inapotokea mivutano basi uongozi unachukua hatua za haraka. Kwa kusema